Ilivyokuwa inatoka album ya Mama Africa, nikajua Sam Silver kwenye hii album kutakuwa na track ya ambayo amefanya na Alikiba pamoja na Diamond, kwa sababu Sam Silver amewahi kudai kwamba kwenye albamu yake ambayo itatoka atafanyia kazi na Alikiba pamoja na Diamond. Vipi, mbona hatujaona kule ndani?
Kwanza Alikiba na Diamond watu wasubirie mwakani watakuwa kwenye track moja. Hiyo ni mwakani, mwaka 2026.
Hivi itakuwa ni track moja au zitakuwa ngoma zipo tu kwenye album?
Hapo nitakuwa sijawakutanisha, ila watakuwa kwenye track moja. Verse ya kwanza Sam Silver, ya pili Alikiba, Diamond ya tatu.
Huo utaratibu wa kuwatafuta, labda ushawatafuta au umeshafanya nao hiyo track?
Wapo jamani, Tanzania hapa hapa. Tutashindaje kuwapata? Ni wasanii wetu wapo hapa hapa, kwa tutawapata. Moja verse ya kwanza, mimi nitafanya verse ya kwanza, verse ya pili Alikiba, verse ya tatu atafanya Diamond. Kwa nitawapata na kuonana nao nimeshaonana nao mara kibao, lakini utaratibu wa kazi na kolabo zangu nyingi nadhani nimekuahidi hata off air hapa, lakini tutaanza kutoa mwakani kolabo zangu kuanzia Januari, watu wategemee kolabo kali Februari, yani mwakani ni mpera mpera. Kolabo zitakuwa nyingi zaidi kuliko nyimbo zangu peke yangu.
Zamani ulivyokuwa Mbeya pale ulikuwa kundi moja na Rayvanny. Miaso sana Rayvanny akatoka kaenda Dar es Salaam ukabaki Mbeya pale. Nikatarajia labda kwenye albamu yako huenda hata Rayvanny pia akaa pia. Ulishai kumtafuta Rayvanny labda sasa hivi ukatamani kufanya naye kazi na labda una track naye na alishakupa ushauri wote kwenye kwanza umeanza game?
Unajua Rayvanny sio mtu wa kumtafuta. Rayvanny ni familia. Yaani ni sawa sawa Baba Manka useme unamtafuta Flamingo. Yes, yani ni familia, ni mtu wangu wa karibu sana. Lakini pia hata managers wake ni rafiki zangu ambao mimi nimesoma nao yani. Ye mwenyewe yani ni familia. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na nawaahidi watu kolabo nyingi kama nilivyosema mwakani. Mimi nitamani sana nifanye manyimbo mengi peke yangu kwa kuanzia, ili watu wengi wajue uwezo wangu. Hata msanii akiwa anakusikiza anasema noma, yani noma. Kwa hiyo yani sio tu unaenda unafanya kolabo, unapotea, unafanya kolabo. Wasanii kibao mwaka huu walianza na kolabo, lakini ngoma zao ukiwasikiliza hazipo. Wasanii kibao Iringa hapo walifanya kolabo na wasanii wakubwa, lakini leo uwezo wao wa kawaida, sisemi mtu, lakini kolabo zinafifisha wasanii underground wengi
Hivi kuna ushauri wote Rayvanny ashagea kwenye game yako ya music?
mwingi sana. Hata studio mimi nimefungua kwa sababu ya yeye pia. Apple Music tumeifungua kwa sababu ya yeye. Moja ni kwa sababu ya kupata changamoto. Huwezi kuwa unaenda kurekodi kwa watu kila siku. Kisha kuwa na studio yako nyumbani, unakuwa na uhuru wa kufanya muziki mzuri, watu wanajua unachokifanya na kupambania kile ambacho unakifanya. Lakini pia digital platform niliwaambia, mimi nilipata IT wa Rayvanny ndo alinisaidia mimi kufanya push ya nyimbo zangu, ku create account, awareness ya soko, vitu kama hivyo. Sometimes vitu hivi sio vile ambavyo vinaonekana. Sometimes watu wanaamini msanii kukusainia ni kusaidia mpaka ufanye naye kazi, kitu ambacho sio kweli. Sometimes anaweza akakusaidia kutafuta. Mimi nadhani mwaka huu mmeona mabadiliko makubwa sana. Mmeona ma interview mengi, mmeona anapiga hatua. Kwa hivyo vitu vyote mtu anaweza kana kusaidia chini, sio lazima ukasema kwamba ananisaidia hiki na hiki, lakini sometimes hatua zile na maelekezo yanakuwa mazuri zaidi.
Tarajia labda video za album ya Mama Africa zitatoka mwaka kesho au mwaka 2027, maana unaweza ukakaa muda mrefu sana, au zitatoka back to back.
Video ni back to back bwana. Kwanza kuna video moja tutatoa nyingine ya kumalizia kwenye Serengeti. Kumbuka Serengeti ilikuwa ni album. Kwa hiyo tumetoa wimbo wa Serengeti, lakini kuna video moja imebaki inaitwa Msumari. Nadhani ni tulipanga kuiachia toka tarehe 1, lakini Diamond aliachia nyimbo inaitwa Msumari. Tukasema tusiachie isije kaonekana tunatembelea upepo wa kwake. Sasa sisi hatupendi kutembelea upepo wa msanii yoyote, tunatamani tufanye kitu kizuri na kijitenganishe na wasanii wengine. Leo wangesema kijana unapita kwa Diamond au unapita nini. Sometimes imetokea wasanii wengi nadhani nimeona Nandy juzi video yake imeshushwa, sijui nani ameshushwa kwa sababu ya kufanana majina. Sasa mimi nyimbo yangu ya Msumari nimetoa mwezi wa ngapi? Si mwezi wa 4. Lakini leo Diamond amekuja kutoa mwezi huu hapa wa 10, itakuja kuonekana mimi ndo nimepita kwa Mondi au yeye Mondi kapita kwangu. Unaelewa?
Uone kama unakuwa hujiamini hivi kwa sababu track yako ilitoka kwenye album ya Serengeti na ilikuwa ni mwezi wa 4 na ni ngoma tayari imeshaenda. Umeogopa kuachia video kwa sababu Diamond kaachia track ya Msumari hata ito ambayo inafanana na track yako. Uone kama unakuwa unajiogopa hivi.
Mimi najiamini sana, na kwanza sometimes napenda nyimbo yangu ipewe nafasi.
Yaani sitaki nitoe leo nyimbo Diamond ametoa na unatoa afu zinafanana majina. Sio watu wote watafikiria uwezo. Kuna watu watafikiria kiki. Kuna mwingine atakuwa na msanii wa kawaida sana. Atakuwa na msanii wa kawaida. Kwa nini utoe leo na kesho? Kwa mtu ambaye anafikiria, nyimbo yangu mimi nimetoa mwezi wa 4 ndio itoka album. Lakini pia video mimi nimeshuti mwezi wa 5 nadhani. Na hata kama kipindi nimekuja Iringa kufanya show mwezi wa 6 ule mwishoni, video wewe uliiona na nyimbo ulisikia. Kwa hiyo kwa mtu mwingine ambaye hajaona anaweza akajua nimetembelea upepo wa Mondi. Kwa sitaki haya maneno maneno. Natamani siku nikitoa nyimbo ya kwangu ya kwangu, yani imeenda ifananishwi na mtu yoyote. Na mimi sina utaratibu wa kufananisha sound, wa kufananisha idea. Natamani nifanye kitu cha kwangu ambacho kitanitambulisha mimi kama Sam Silver. Yes.
Mwaka huu 2025 tunaumaliza kwa hii album au tarajie kuona track back to back pamoja na show pamoja na collab au kitu gani tunamalizia kwa hii miezi miwili?
Bwana, miezi hapa iliyobakia tutamaliza kwa video nyingi na show nyingi. Na niwaambie tu watu kwamba ratiba yangu ya show imebana mpaka mwezi wa 12.
Na show sasa hivi unafanya kwa shilingi ngapi?
So bei sana, lakini show zangu mimi ni zaidi ya milioni 10.
Kwa hiyo chini ya milioni 10 Sam Silver fine show.
Nialike tu nije kufanya bure. Yes, yani nialike tu nije kufanya bure.
Lakini chini ya milioni 10 huwezi kufanya show.
Yani siwezi kufanya show. Yani hapo nitakuwa nimekuja kutoa sadaka tu. Yani chini ya milioni 10 show mimi sifanyi.
Unadhani kwa kigezo gani ambacho kinafanya wewe ushindwe kufanya show chini ya milioni 10?
Kaka, we studio kwangu si umefika? Ile studio thamani yake ni milioni 10. Sasa uwekezaji kama ule, mimi kuvaa hivi ninavyovaa, hivi thamani yangu kwamba ni shilingi ngapi? Leo tu hapa nimevaa ni zaidi ya 300,000 400,000. Sasa kwa nini leo kwenye show natoka zangu da huko, ndasafiri na kuna sehemu zingine siwezi mimi kupanda basi. Hawezi kunipandisha basi Mwanza, Arusha, ndakuja kwa ndege. Sasa sometimes lazima ujali sanaa yako na mambo ambayo unayafanya. Yes.
Hai.